Oya, ni mara ngapi nikukataza kuwa karibu na mke wangu?
Sio hivyo unavyofikiria brother. Haiko hivyo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu. Oya. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kinachowezekana ni mimi kukuchukua wewe, sio wewe kumchukua mke wangu.
Haiko hivyo.
Unajua nikufanya kitu kibaya. Atoka.
Maisha TikTok mitandao ni kweli au ni ndoto ya mwandao? Cheza cheza usiku mchana ni rahisi lakini mzigo sana. Maisha TikTok.
Hivi mke wangu, kitu gani ambacho kinaendelea na kijana?
Hamna. Wewe rafiki yangu tuko tunasalimiana tu.
Maana zaidi ya mara nne tunakutana katika mazingira ambayo sio sawa. Mke wangu, hebu fikiria mara mbili jinsi gani tulikuwa tunaishi kwa amani kipindi siku za nyuma. Natamani turejee siku ambayo tulikuwa tunaishi kwa furaha, kwa amani. Tunafurahia vizuri kabisa penzi letu. Na kama mke wangu basi tubadilike. Au kama kuna tatizo lolote ambalo nimelifanya, nipo tayari kubadilika kwa mara nyingine, tuendelee kuishi vizuri kwa mapenzi.
Tunaongea tu.
Mnaongea vipi barabarani? Unataka vipi majirani wanione wakiona mazingira kama hayo wanakuwa wananichukuliaje mimi?
Hamna mume wangu.
Sio kitu kizuri mke wangu.
Sorry. Nisamehe mume wangu.
Mimi napenda tuishi vizuri kwa amani, tutengeze familia yetu vizuri. Mazingira kama haya mimi sipendi ninavyodhalilika mtaani.
Nakuahidi haitojirudia tena.
Kijana mwenyewe mdogo kama yule. Hajamaliza hata sijui kama hata form 4 kamaliza.
Nilikuwa narudi nyumbani. Nikwambie kama leo nimekumiss.
Sio tena mambo ya tap tap screen siku mzima.
Kama unanijua, kama unavyonijua. Na balaa langu.
Ah, mamkali mimi nakuelewa.
It's okay.
Lakini hautarudia tena mazingira kama haya, si ndio?
Turudie, nisamehe. Usije tuzungumzie mambo haya, tuzungumzie mambo yetu mimi na wewe.
Unajua mimi nakuja kumfanya kitu kibaya yule.
Amni yule mshikaji wangu tu.
Mamkali, mimi mnyonge kwako tu.
Umemiss nini?
Tap tap screen.
Ila wewe bwana.
Maisha TikTok mitandao ni kweli au ni ndoto ya mwandao? Cheza cheza usiku mchana ni rahisi lakini mzigo sana. Maisha TikTok mitandao ni kweli au ni ndoto ya mwandao? Cheza cheza usiku mchana ni rahisi lakini mzigo sana. Likes na comment ndo pesa, kila mtu anataka.
Babla manukato, dadangu kipenzi. Ah.
Nakuona kazi yako kuniloblobu tu. Kila siku ni mtu wa kuwa mambo mengi, maneno mengi, mpaka njia unabadilisha siku hizi mdogo wangu.
Sister, hapa kati mambo sema tokea tokea, wewe sio mambo ya mitandao. Mambo yamekaa sawa, dadangu mimi nakuahidi.
Hapana, so yani sio mdogo wangu yule ninayekufahamu mimi. Eh? Unakuja dukani, sister, vipi sasa hizo perfume? Sijui ni na nini? Mimi nimekudhatiti, nimekupa perfume 50,000. Niambie. Lakini bado tu hujaweza kutimiza ule mkakati wetu tulioahidiana. Sijaona mteja hata huyu hata mmoja ulioniletea pale dukani.
Dadangu, sio mambo yanatokea hapa kati, mambo ya mitandao, mambo ya nini, sekeseke la juzi. Ila dadangu wewe kuwa na amani. Mimi namba zangu mwenyewe naziona ziko sawa. Nikiposti vitu vinaondoka. 10K, 20K, watu wanajaa pale. Comments mchele. Nivumilie mimi mdogo wako. Next time mimi naposti mazingira na kutagi dada yangu, wateja wanavomwagika dukani pale kwa nipigia simu, mdogo wangu asante. Watu kibao kwa mjini wananishukuru. Mimi siwezi kufanya ubaya wewe dada yangu bwana. Afu sasa kunijazia mimi nzi hapa hapa Swahilini uje dada yangu uje. Kia sasa dada yangu. Mambo asiwe mengi. Maliza basi mambo. Sasa hivi mtu akutoka toka.
Tena. Umejirudia tena kwa mara nyingine. Ah, mdogo wangu usifanye hivyo.
Hamna.
Hapana, hapana. Wewe unavyoona ni kitu rahisi tu. Inawezekana ni kwa rahisi rahisi tu, mdogo wangu naomba dada nipe tena. Hapana. Siwezi.
Dadangu usifanye hivyo. Huko unakuwa kama uniamini dadangu. Mimi siwezi kufanya mambo kama mimi sio Mswahili bwana. Afu usinijazie nzi. Wewe tumalize dadangu.
Yaani wewe umeniahidi utani brand. Matokeo yake hamna brand, hamna nini, eh? Wateja hakuna wala nini. Yaani wateja wangu nawatafuta mimi mwenyewe yani, sio wewe. Hem, niambie.
Hebu subiri kwanza mke wangu.
Niambie mume.
Unajua umeniahidi kwamba tunaenda nyumbani na kunipa mchezo.
Lakini umesahau kwamba nyumbani yupo yule mdogo wako Bonge yule.
Sasa mwaza yule.
Unajua yule haelewi yule.
Hajui chochote.
Yule hata ukimtuma soda haendi. Alafu mke wangu nalawama kuhusu huyo mdogo wako Bonge. Leo asubuhi nimeingia kuoga. Mwisho wa siku nimeteleza nusu niumie kiuno. Hizo tabia za kuacha utelezi huyo mdogo wako ndio kumfanya kitu kibaya. Sasa mke wangu, mimi na ushauri mmoja mzuri. Haiwezekani tukamrudisha kijijini hata wiki mbili hivi tujipange tupande nyumba kubwa.
Hiyo nitafikiria.
Utafikiria kweli mke wangu?
Eh, usijali.
Kitu moja nimesahau. Kuna zawadi moja nzuri nilikuandalia. Lakini kwa sababu ya matukio yako ambayo hayaishi, hayana mwisho, hiyo zawadi yenyewe nimeamua sikupi kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe una mambo mengi afu una wenge.
Nitapunguza bwana.
Utapunguza kweli?
Ndio.
Mama, na mimi nimeshailisha.
Bwana, wewe ndio unapunguza.
Unajua umenichanganya. Unajua mtoto mtamu wewe.
Kweli?
Kweli. Unajua kwa mara ya kwanza ndio umenifanya nijihisi mwanamume. I swear to God. Sema unajua nini? Yule mtu mweusi yule akikuacha, mimi lazima nikuoe mtoto.
Achana naye.
Unajua kunichanganya.
Zidi wewe bana.
Yaani hata ukitaka gari mimi nitakununulia. Kwani unanipenda?
Sana. Na ndio maana niko hapa.
Wewe.
Mimi nakutaka wewe, sitaki gari.
Kweli.
Okay, amekubali?
Nimemkuta kalala na kaniambia anajisikia vibaya.
Mimi nilijua tu ndugu yako ya ukinya.
Ndio hivyo. Alafu kumtoa sasa. Naona kazi. Unajua ndugu zangu.
Unajua mambo yanayoendelea haya. Haya mambo yanayoendelea sasa hizi miezi mitatu si minne inaenda. Mimi sijaiona wala cha nini. Mwisho kusikia mambo haya yatakuja kuleta mambo yawe mengi.
Anakusikia ongeza taratibu.
Hebu subiri kwanza.
Unafanya?
Subiria.
Unafanya?
Subiri. Halo? Mama bibi, mimi na malalamiko. Kuna baadhi ya vitu vinaendelea kuwa na mimi sivielewi. Hapa nimepata mgeni hapa, kuna huyu mtoto wako wa mwisho wa kiume. Lakini mama, unajua unaleta huku mgeni afu mwisho wa siku mimi naishi chumba kimoja, chumba kingine kama korido. Sasa nilikuwa na ombi moja. Angerudi hata wiki mbili mimi nijipange afu arudi tena. Kweli mama, mengine siwezi kuongea, lakini cha muhimu utakiwa tuelewe kwamba ndoa hii imeshakuwa mtihani. Ni matukio juu ya matukio. Ni sawa mama, lakini muda unazidi kwenda. Sawa, mimi nimekuelewa. Sawa.
Sasa kwa nini umepiga kule simu?
Sasa sikiliza wife.
Kwa nini wapigie?
Mimi haya mambo bwana nimeshachoka kuvumilia.
Wewe unazungumza.
Wewe angalia jinsi ya kufanya, mimi ngoja niondoke zangu nirudi kazini.
Kuna watu ndio wameamua kunifanyia hivi, si ndio? Yaani wanisaliti mtaani, shughuli tumefanyia hapa, uboba tumekula hapa, afu sasa hivi unanifanyia kama hivi na vijana, si ndio? Nionekane mimi mjinga, nionekane mimi fala, si ndio maana yake?
Lakini wewe si nilikwambia. Ukaniambiaje?
Uliniambia nini? Nini tena ndio unafanya hivi afu mtaani kama hivi, yani inakuaje?
Kwa nini una panic?
Kwa niliokuta nao hizi mbuzi sio watu, si ndio? Unaona tunafanyia hivi, si ndio?
Wewe ulisema tatizo liko kwangu, si ndio? Mimi nilikuwa nafanya research, umeniambia tatizo liko kwangu.
Unafanya research.
Sasa mwenzio kapagawa. Eh, mwendo wa research.
Ah, okay. Kwa sasa hivi unaona familia ya Kambale kila mtu ndeve. Wewe unanifanyia mimi research, si ndio? Sasa hivi ni mwendo wa research, si ndio? Ndio na wazo janja hivi mtaani. Tunazalilishana sasa hivi.
Wewe ulisema tatizo liko kwangu. Sasa mwenzio kachanganyikiwa.
Research mama, si umeamua? Nitakuonyesha.
Maisha TikTok mitandao, ni kweli au ni ndoto ya mwandao? Cheza cheza usiku mchana, ni rahisi lakini mzigo sana. Maisha TikTok mitandao, ni kweli au ni ndoto ya mwendao? Cheza cheza usiku mchana, ni rahisi lakini mzigo sana. Likes na comment ndo pesa, kila mtu anatafuta.